Jina lako libaki kama sehemu ya kumbukumbu katika nchi yetu, ni maneno ya msanii Dulla Makabila, ambapo msanii wa Singeli hapa Tanzania Dulla Makabila ameweza kumwagia maua yake Diamond Platnumz baada ya kuweza kufanya show nzuri huko kwenye mji wa Manchester huko Uingereza na kuweza kufanikiwa kuujaza huo uwanja, lakini pia kuonyesha onyesho zuri zaidi, na huku akiwa anamtakia mema na kumtakia kwamba kama siku atakaporudi udongoni basi jina lake libakie kama sehemu ya kumbukumbu katika nchi yetu. Kwa mjibu wa Dulla Makabila anasema, utakaporudi kutoka udongoni, taswira yako ikiwezekana ifutike, iondoke kabisa katika uso wa dunia, lakini jina lako libakie kama sehemu ya kumbukumbu. Diamond Platnumz, kilichotokea London hakikutokea kwa bahati mbaya, yale ni matunda ya jitihada na akili kubwa uliyowekeza kwenye kile unachokiamini, maana kila zama zina historia inavyokumbukwa na walioshuhudia. Hongera sana bro na timu yako nzima iliyokuongeza baraka kwenye tukio lako, ameweza kuandika msanii wa Singeli Dulla Makabila akiwa anampongeza Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kujaza ukumbi huo, ambapo imekuwa ni machache sana kwa wasanii kutokea Afrika Mashariki kuweza kujaza viwanja vingi vya nchi za Ulaya, kwa kuwa kule wa Afrika sio wengi, tofauti na nchi nyingine kama za Nigeria ambazo wao wanaweza kujaza huo uwanja hata msanii mmoja, hata zile arena kubwa kubwa kama ile O2 Arena, basi kwa sababu wao wa Nigeria wao kule ni wengi zaidi kuliko mataifa mengine. Hivyo Diamond ikabidi apongezwe na wadau tofauti tofauti akiwemo msanii mwenzake Dulla Makabila kutokana na kile ambacho amekifanya na kuonyesha ukomavu na kuonyesha show kali kabisa ambayo iliweza kujaza uwanja huo, na huku akimiminia masifa kibao kwa kudai kwamba jitihada na akili kubwa aliyoiwekeza kwenye kile anachokiamini ndiye ambaye imeweza kuzaa na kuiweka kumbukumbu hiyo kama kushuhudia, na huku akiwa anampa pongezi nyingi zaidi kutokana na kile ambacho ameweza kukionyesha akiwa kwenye mji wa Manchester huko London.